Ndoto na vilio vya Watanzania wengi sana juu ya tasnia ya movie Tanzania, naona kwamba inaonekana inaelekea ukingoni. Na hii ni baada ya kijana wetu, mtoto wetu, proud ya Tanzania, Bwana Idris Sultani, kwa muda mchache uliopita kama masaa matatu hivi ameshare posti yake Instagram akiwa kwenye njiani kuelekea kule Marekani, United States of America. Na kama bwana mmekuwa mnamfuatilia Idris Sultani, ni kwa miaka mingi sana ndoto yake imekuwa ni kuwa mwigizaji maarufu kabisa Hollywood au kutoboa kwenye Hollywood. Na amekuwa akifanya kazi usiku na mchana na amekuwa akijituma huyu jamaa. Yaani kwa kweli nimekuwa nikimfuatilia na kuona akijituma na kufanya juhudi siku baada ya siku ili kwamba aweze kuifikia ile ndoto yake ya kufika Hollywood. Na nitasoma hii posti aliyoiposti si muda mfupi kama masaa aliyopita machache, akizungumza kuhusu safari yake hii. Idris Sultani anasema kwamba kihistoria kidogo cha Road to Hollywood. Juzi nimepigiwa simu iliyotoka Miami ikaenda South Africa ikaja kwangu, nikaulizwa, Idris, tunakuhitaji Super Bowl, biggest thing in America, ukiachana na Hollywood. Utakuwa wewe, Will Smith, Black Eyed Peas, Diplo, Halsey and Dwyane Wade. Je, utakuwa na muda kuonana nao? Nikajibu, mpuuzi nini? Kwa Kiingereza lakini, are you mpu thread what? Haki ya nani vile ni swali la kijinga sana. Long story short, nikashushiwa visa ya Marekani ya mwaka na sasa nipo njiani ndo nashtuka, sijui nitasema nini. Sitaki kuwa mwongo. Nimepigania hii position kwa miaka sasa, ila leo imefika, nimepanic. Comment ya tadua tu I said. Kwa kweli posti hii baada tu ya kuiona, kwa kweli imenifurahisha sana. Na ninajua kwamba Watanzania wote watakapoitazama, pia Watanzania wote wanaotakia Watanzania mema watafurahi sana, kwa sababu Idris ni kijana wetu na ni mtu wetu na ni Mtanzania mwenzetu na yupo kwenye njiani sasa hivi kuelekea America kwa ajili ya kurepresent Swahili na kurepresent Tanzania. Kwa kweli hii itakuwa ni habari njema sana, kama vile siku za chache zilizopita tumeona kwamba Bwana Ali Samatta akiingia EPL, na sasa tunaona Bwana Idris Sultani karibia anafikia ndoto zake za kuingia Hollywood. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania tuendelee kumwombea kijana wetu na tuendelee kumtakia mema, kwa sababu Tanzania is our time to shine. Na kama Bwana Idris tunakuombea sana ili Mungu akuwezeshe uweze kuingia kabisa, si tu kukutana na hao jamaa, lakini pia uweze kupata nafasi ya kuingia Hollywood na kufanya vitu vikubwa ambavyo vitaishangaza dunia na kuonyesha kwamba Tanzania best thing that has ever happened to them. Kwa hiyo bwana, shout out to Idris, na Mungu akubariki sana na akutangulie. Swahili Nation, Swahili to the world.